Chama changu hakishiriki uchaguzi. Chadema haishiriki uchaguzi wa mwaka huu. Lakini ni yapi madhara ya chama cha siasa kutokushiriki uchaguzi? Na viongozi wamekuwa wakitoa sababu laini nyepesi kwamba tukienda kwenye uchaguzi watu wetu watauawa, tukienda kwenye uchaguzi watu wetu wanatekwa. Na wakaenda mbali wakasema wana uzoefu wa uchaguzi, kwamba wao angalau walishakuwa wabunge, na kubeza baadhi ya viongozi wengine waliokuwepo Chadema kwa wakati ule, na kwa umuhimu wake labda naweza nikawaorodhesha wachache. Kwa mfano Mheshimiwa Benson Kigaila wamekuwa wakimbeza sana, lakini hata ninyi waandishi wa habari ambao ninyi mnanisaidia mimi leo kuonekana nikizungumza na Watanzania, ili hiki ninachokizungumza kiwafikie Watanzania, nyuma yangu mimi watu ambao nyie Watanzania mwaoni, kuna watu walioshika kamera, kuna watu wamehakikisha umeme umefika hapa, kuna watu wamehakikisha hiki chumba tunachofanyia kuna AC zinafanya kazi vizuri, kuna watu wako kule kwenye production kuhakikisha picha inakwenda, sauti inakwenda. Hao wote wanafanikisha hii press yangu iweze kufika kwa Watanzania. Hayo majivuno ambayo viongozi wa Chadema wanasema sisi tulishaonja huo ubunge na kwa jeuri na dhiaka, nyuma yao hawa kina Kigaila walitembea usiku na mchana kwenye nchi hii kukijenga chama, kuanzia kwenye ngazi za chini, misingi, ngazi kupanda mpaka taifa. Huwezi kubeza, yani ukiwa mtu mwenye akili timamu na una hofu ya Mungu ndani, huwezi kubeza mchango wa sampuli ya watu kama kina Benson Kigaila kwenye chama na wengine wengi kama kina Agnesta Lambert walifanya kazi kubwa kwenye zoezi la Chadema ni msingi. Nikiwa mention viongozi wote ambao wamefanya huo wajibu, tutapoteza na tutamaliza muda sana. Lakini ninaweka hayo mambo machache ili yawasaidie Watanzania kujua kwamba hali ya kisiasa tulionayo na hali ya chama changu cha Chadema iliyoko sasa, nimesema ni chama ambacho kiko kwenye cancer stage 4. Namna pekee ya hiki chama kusurvive ni kishauriwe, kama ambavyo mnaweza mkamshauri mtu ambaye yuko karibia na kufa, amkaribie Mungu, atubu dhambi ili aweze angalau afike mbinguni. Taasisi inayowekeza kwenye kutukana waasisi wake haiwezi kuwa na green future mbele hata siku moja. Na mimi ninauunga mkono kabisa msimamo wa Mheshimiwa Freeman Mbowe wa kunyamaza. Alishamaliza wajibu. Freeman alishamaliza kazi yake ya kutumikia chama na akakikabidhi salama Mlimani City. Freeman wakati wa uongozi wake hakuwahi kulalamika, mbona Mtei asemi jahazi limenielemea. Hakuwahi kusema, kwa sababu ni wajibu kama baba. Hata kama una hela ujue familia itakulaje, watalalaje. Huo ni wajibu wa mzazi. Freeman alimaliza kazi. Kwa leo wanatafuta pakushika, yaani watu wa mtandao wanatafuta pakutupa lawama. Sasa kama mtu alishamaliza wajibu, sio mwenyekiti, mnamtaka aseme leo aseme kuhusu nini? Ili aonekane anaingilia uongozi ulioko madarakani? Hapana. Mheshimiwa Mbowe ameshamaliza siasa, acha aendelee kunyamaza. Viongozi wenye wajibu wa kuivusha hii taasisi inayoitwa Chadema kwa sasa sio wastaafu, ni viongozi walioko madarakani. Yaani kwa mfano, yaani leo Rais Samia ndo mkuu wetu wa nchi, Mheshimiwa Daktari Samia. Labda kama kuna mambo tunaona yaendi, turudi tuanze kumlaumu Kikwete. Mbona mambo hayaendi, mambo hayaendi? Kikwete hana mamlaka. Mwenye mamlaka na dola kwa sasa ni nani? Ni rais aliyoko madarakani, Mheshimiwa Rais Samia. Mwenye madaraka na mamlaka ndani ya Chadema kwa sasa ni nani?
Mheshimiwa Mwenyekiti Tundu Lissu. Na mimi kwa dhamira yangu najua, mimi namjua Tundu Lissu. He's a good man, ni mtu mzuri tu. Na amekuwa rafiki yangu, tumekuwa tukikaa, tumeishi jirani. Ni kiongozi ambaye hata wakati ule 2020 wakati anagombea urais, mimi nagombea udiwani, wakati ule kule Machame Kaskazini, alikuja akaninadi. Mimi ninachojua tu Mheshimiwa Mwenyekiti amezungukwa na watu ambao hawana msaada kwake. Walimdanganya kuanzia kipindi kile cha kampeni na wakamwaminisha kwamba watakuwa pamoja naye, lakini katika mapito ambayo Mheshimiwa Lissu anapitia leo, wako pamoja naye kwenye mitandao ya kijamii, kupitia Twitter, kupitia Instagram, wako pamoja naye. Mimi binafsi yangu ningekuwa wakati ule Lema anafanya press za kumuinsult Freeman kwa kiwango kile, nisinge thubutu kutoa miguu yangu Tanzania wakati mwenyekiti wangu yuko ndani. Mimi ningekuwa weekend zote niko Ukonga, siku za kesi niko mahakamani. Hili ambalo tumelikoroga tulinywa wote mpaka mwisho. Sasa hawa hususani Godi ni mtu mwerevu sana, ndugu yangu, kakangu, na ana uwezo mkubwa wa kuchukua fikra za watu na wakaziunga mkono. Lakini siku zote nasemaga muda ni mwalimu mzuri. Hiki ninachokizungumza leo yamkini watu watatukana na kubeza sana, lakini wenye akili watunze haya maneno yangu ya leo. Viongozi wetu hawa waliomfanya Mheshimiwa Tundu Lissu aingie kwenye yale madaraka, pamoja na nyuma yao wanaharakati walioko, wamefanikiwa kukiua na kuua future ya Chadema. Hiyo ingie kwenye record. Wamefanikiwa kukiua na kuua future ya Chadema. Sasa ndugu zangu wanahabari, sasa kama Chadema imekufa au itakufa, mimi James mwanasiasa ninafanya nini? Nikae kwenye jahazi hilo hilo ambalo tayari watu wameshalitoboa, maji yanazama ndani, jahazi lizame tufe wote? La hasha. Mimi kama mwanasiasa, wajibu wangu wa kwanza ni kuhakikisha ninapambana kwa gharama yoyote kuwawakilisha wale ambao natamani niwawakilishe, kwa sababu ridhaa ya mtu kuwa kiongozi kwanza inatokana na mfumo wa chama na inatokana na ridhaa ya wananchi. Ni ukatili na ubatili kutokushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa kisingizio cha kwamba hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Sasa nyewe waandishi wa habari, labda ningewauliza swali na pengine mtaniuliza. Mimi ningeielewa vizuri zaidi hii kauli kwamba sio kwamba tutasusia uchaguzi, bali tutafanya nini? Tutauzuia uchaguzi. Hii ilikuwa ni kauli ya mwenyekiti Tundu Lissu. Ningeelezwa roadmap, mpango mkakati, mpango kazi wa namna gani tutavyozuia uchaguzi, mimi ningekuwa nahamasisha sana mpango wa kuzuia nini? Uchaguzi. Sasa mpango kazi hamna. Kuna pointi inayoelea. Ukimsikiliza mtu anaitwa Dr. Willibrod Slaa, mtu ambaye alikibagaza sana hiki chama na kukiandikia mpaka na kitabu kwamba Chadema wanatekana na maneno mengine yanayofanana, yupo kwenye chama, amemrudisha kama legendary. Yeye naye akiwa kwenye mikutano ya ziara hii ya No Reforms No Election, upi ulikuwa mtazamo wa Dr. Slaa kuhusiana na No Reform No Election? Alisema namna pekee ya kwenda kuzuia uchaguzi, lala nyumbani, usiende kupiga kura. Usipoenda kupiga kura utakoja uzuie uchaguzi.
Alafu wazo walikuwa uwanjani wanasema tutakuwa tumeuzuia. Nikatafakari kwa kina, nikasema pengine tunahitaji sana watu wapate matibabu ya afya ya akili, ili kwanza kabla watu hawajazungumza tujue kama huyu mtu yuko kwenye sensi, akili yake ya kawaida. Sasa kama mwenyekiti wa chama anakwambia sisi sio kwamba tutazuia uchaguzi, sio kwamba tutasusia, bali tutauzuia. Dr. Slaa anakwambia mtu alale nyumbani asiende kwenye kupiga kura. Ukisikiza Lema naye maana yake ni nyingine, ukisikiza Heche ni nyingine. Maana yake viongozi wetu kwanza hawa wakuu, dhana na mtazamo kuhusiana na hiyo no reforms no election, kila mtu ana tafsiri yake. Yaani kama ile mnara Babeli mlisikia, wakati wanajenga mnara Babeli ilifika mahali sasa unaambiwa leta nyundo, unapewa mchanga. Leta mchanga, unapewa maji. Leta maji, mtu anakuletea nini? Anakuletea kokoto. Sasa ndiko ambako taasisi yetu imefika. Taasisi inaendeshwa na wanamtandao na wanaharakati. Sasa mimi James Mbowe leo tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 ninatangaza rasmi nia yangu ya kujiondoa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuanzia tarehe ya leo, na kwa kusema nimejiondoa maana yake na zile nafasi zangu za uongozi zote ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo nitakuwa na zenyewe zimekoma, kwa sababu mtu unapojiondoa kwenye chama hata kama ulikuwa na nafasi nyingine mbalimbali zote zinakoma kwa kukosa tu hiyo sifa ya kuwa mwanachama. Nitangaze hapa wazi kwamba leo nitajiunga na CHAUMMA rasmi na nitakabidhiwa kadi yangu leo ya wanachama, na leo leo kama mwanasiasa ninatangaza kupitia nyie azma na nia yangu ya kugombea ubunge wa jimbo la Hai. Kwa nitaomba ridhaa ya chama hiki, chama changu kipya, wanipe ridhaa ya kwenda kugombea ubunge wa jimbo la Hai, kwa sababu wana Hai wanahitaji uwakilishi kwenye vyombo vya maamuzi.